Yes, Wakenya, tukisema ya kwamba Kasongo ni muongo, tunasema ni muongo na sababu. Kuna watu wengine wakisikiza tukisema ya kwamba Kasongo ni muongo, wanasema eti tunamchukia, lakini hatumchukii mtu wangu. Sisi tunakuja na facts peke yake mtu wangu. Na sasa before twende mambo mengi Wakenya, ani before uanze kunijudge ya kwamba kwa nini nasema ni muongo, nataka naweka hapa video mtu wangu, nataka usikize hiyo speech ya Ruto mtu wangu, then nataka wewe mwenyewe ukisha watch hiyo video ukuje hapa chini kwa comment mtu wangu uniambie ni muongo ama si muongo, tunamwekea ama ni aje? Kwa sababu vitu zingine hakuna haja tudanganyane mtu wangu. Kama mtu ni muongo ama anadanganya watu, anadanganya sisi kama Wakenya voters, mtu wangu, tunaongea tu kwa sababu hii Kenya ni yetu na hii Kenya si ya mtu na si yake. Yeye anaongoza nchi, terms zake zitaisha, atatoka, ataenda. Na tukiwacha watu waongo mtu wangu, watu waongo wazidi kuingia hapo mtu wangu, wakitudanganya, wakitubeba kimayai mayai namna hii mtu wangu, hii nchi itakwisha. Sasa nataka watch hii speech ya Kasongo mtu wangu, then tukuje tubonge juu ya hiyo story. Nataka wewe mwenyewe watch mtu wangu, usiseme nimemwekea ama nimemdanganyia mtu wangu. Nataka usikize wewe mwenyewe akiongea, ujue tukisema ni muongo ni muongo. Hebu watch hiyo kwanza.
I, William Samoei Ruto, on behalf of Kenya Kwanza Alliance, do hereby commit to provide mothers of newborn babies with diapers for their children for a minimum of 3 months paid for by the government of Kenya.
Yes, wadau, umewatch hiyo video na umeona mwenyewe. Sasa turudi tuongee kama Wakenya. Mnaona ya kwamba ni muongo ama si muongo? Wamama wangapi wenye wewe unajua wamepewa diapers mtu wangu, wameenda usi wakajifungua mtu wangu, wakapewa diapers mtu wangu kwa miezi 3. Miezi ngapi? 3. Umeona wapi? Umeona mama mgani mwenye wewe unajua amepewa diapers miezi 3 mtu wangu? Na ukumbuke huyu jamaa, hii ni fourth year mtu wangu akiwa kwa ofisi, hata sema ya kwamba siku bado ati next year, sijui next budget mtu wangu, hakuna kitu kama hiyo mtu wangu. Wewe mwenyewe umeona huyu jamaa ni muongo. Sasa kama ni muongo, tusiseme ni muongo. Tusiseme ni muongo. Wakenya, fanya uamuzi wako ukijua ya kwamba uamuzi ni unafanya 2027 mtu wangu ndio itaamua maisha yako ya baadaye. Sasa before ufanye uamuzi 2027 mtu wangu, fikiria. Sawa sawa?